Pride.
Nafahamu wahalifu siku zote wamekuwa wakipanga mbinu mpya za kuwezesha kutekeleza uhalifu pasipo kuguswa na mkono wa sheria. Kutokana na ukweli huu, tumeona kuna umuhimu wa kuwakusanya pamoja na kupata elimu hii. Ombi langu kwenu, tambueni hamjaja kutembea, bali jeshi linawategemea kuja na majibu ya maswali juu ya uhalifu wa kifedha ambao unatokea kwenye maeneo ya kazi. Ni wazi kuwa mbinu zinazotumika katika kutekeleza vitendo vya kihalifu zinabadilika kila siku. Hivi sasa wahalifu wanatumia maendeleo yanayoletwa na sayansi na teknolojia kutenda makosa ya uhalifu kama kuua wanyama na kuzalisha fedha haramu. Aidha, wahalifu wanatumia pia fursa iliyoletwa na maendeleo ya mifumo ya mawasiliano na teknolojia katika kutenda uhalifu. Serikali haina budi kuwekeza katika kujenga uwezo wa watendaji hususan wapelelezi ili kuwawezesha kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko katika mazingira na mbinu mpya za kufanya makosa haya. Nimeona kuwa watoa mada ni maafisa wenye weledi na uzoefu wa kutosha katika maeneo watakayowasilisha. Ni rai yangu kwenu washiriki kwamba muitumie fursa hii kwa kujiongezea maarifa yatakayosaidia katika kutekeleza majukumu yenu. Tumieni vizuri wasaa huu kujifunza mbinu mbalimbali zitakazowawezesha kutekeleza majukumu yenu ya kiupelelezi kwa weledi na ufanisi mkubwa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.